Gilly Bonny Online TV.
Hatimaye tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC zimeweza kuhitimishwa hapo siku ama usiku wa kuamkia hii leo, ambapo mambo yalikuwa ya moto kwelikweli. Tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2021 na 22 zilitegemea pia na viwango ama uwezo walioonyesha wachezaji katika msimu uliopita. Maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na mfungaji bora, lakini so far so good, mchezaji kutoka katika klabu ya Geita Gold, namzungumzia George Mpole, aliweza kuchukua tuzo yake baada ya kumaliza na magoli 17 akimwacha Fiston Mayele akiwa na magoli 16. Sasa ifuatayo ni listi la washindi wa tuzo za TFF 2021 2022 Awards Winners 2022 NBC Premier League. Hii ni Gilly Bonny TV. Washindi wa tuzo za TFF 2021 na 22 Award Winners 2022 NBC Premier League. Washindi hawa wa tuzo za TFF wanategemea na vipengele vifuatavyo, ambapo washindi wa tuzo za TFF katika msimu huo ni beki bora NBC Premier League, kiungo bora wa mwaka NBC Premier League, mchezaji bora Azam Sports Federation Cup, kipa bora Azam Sports Federation Cup, best goal of the season, yani goli bora lile la msimu la NBC Premier League, lakini best referees wa ligi hiyo, mchezaji bora wa mwaka, best goalkeeper, mchezaji bora wa nidhamu wa kike, lakini mchezaji bora wa timu bora ya nidhamu kwa upande wa wanaume, lakini kocha bora na pia kikosi bora cha msimu ni kipi, lakini tutafahamu hapa hii leo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram @GillyBonnyTV na Facebook @GillyBonnyTV. Karibu sana. Beki bora NBC Premier League amechukua Henock Inonga Baka kutoka Simba Sports Club na tuzo yake imeweza kuchukuliwa na Aishi Manula katika usiku huo, ingawa Manula yeye Djigui Diarra aliweza kumzidi kete, hili liko wazi kabisa. Kwa hiyo Inonga unapomtaja alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kizuri sana kwenye michuano ya ndani pamoja na nje. Ukijaribu kulirate ile mechi dhidi ya Orlando, alionyesha kiwango kikubwa sana katika michuano ya CAF Champions League na shirikisho, lakini ubora wake pia umethibitishwa na mechi za Simba na Yanga, vile ambavyo alikuwa akimkabili mchezaji ambaye mwenye makali zaidi Fiston Mayele na wachezaji wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye ligi. Mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho hili la Azam, ni Abdul Sopu wa Coastal Union ambaye alimaliza na magoli zaidi ya 5 katika mechi ambayo alionyesha wonders, ni mechi dhidi ya Yanga ambayo alishinda bao 3 peke yake. Sopu huyu katika kiwango chake bora kabisa. Lakini kipa bora wa Azam Sports Federation Cup ni Mohamed Mohamed wa Coastal Union ya Tanga, na kiukweli kwenye lango amefanya clean sheet bora zaidi. Mchezaji bora chipkizi, Best Upcoming Player 2021-2022 NBC Premier League ni Dickson Mhilu kutoka Kagera Sugar Football Club. Best goal of the season, yani goli bora la msimu ni ile goli la Fiston Mayele dhidi ya Biashara, alipiga ile wanaita tic tac dhidi ya Biashara na ni mchezaji kutoka Dar es Salaam Africans katika hiyo mechi dhidi ya Biashara. Mayele amekosa tuzo ya ufungaji bora, lakini amechukua tuzo la goli bora la msimu. Refari bora wa ligi kuu amechukua Ahmed Arajiga. Best assistant referee amechukua ni Frank Komba. Mchezaji bora wa mwaka NBC Premier League imekwenda kwa Yannick Litombo Bangala na golikipa bora ni Djigui Diarra wa Young Africans. Timu bora yenye nidhamu kwa upande wa wanaume imechukuliwa na Tanzania Prisons ya Mbeya. Kocha bora ni Nabi wa Young Africans bila ubishi, alama zaidi ya 70, na kikosi bora kutengeneza clean sheet, golikipa ambaye pia ametoka akiwa golikipa bora nikatoka kwenye kikosi chake. Goli bora la msimu limetoka kwenye kikosi chake, lakini MVP pia ametoka kwenye kikosi chake. Na MVP wa ligi si mwingine bali ni mzee wa kazi chafu, yani Kibangala. Kikosi bora cha msimu ni Djigui Diarra wa Yanga, Juma Shaban wa Yanga, Mohamed Hussein wa Simba, Inonga Maka wa Simba, Bakari Mwamnyeto wa Yanga, Yannick Bangala wa Yanga, Abdul Hamisi Suleiman wa Coastal Union, Feisal Salum wa Yanga, Fiston Mayele wa Yanga, George Mpole Geita Gold na Pape Ousmane Sakho wa Simba. Hiyo ndio list ya wachezaji 11 bora katika msimu wa mwaka 2021 na 22. Sasa tuzo hizo zimefanyika katika ukumbi wa Rotana Hotel ambako mastaa wa soka walikuwepo wa kutosha zaidi. Uliitwa usiku wa mastaa wa soka na tukawashuhudia viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Wallace Karia na wadau wengine wengi wa soka wakiwemo viongozi mbalimbali kama mgeni rasmi wa shughuli hiyo alikuwa ni Mohamed Mchengerwa, na yeye tayari alikuwepo katika ukumbi huo wa Rotana Hotel live Tuzo hizo wengi walikuwepo, akiwemo pia Kumbi la Moto na viongozi wengine, na kiukweli ulipendeza sana usiku huu wa mastaa wa soka wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wadau mbalimbali ambao walipendezesha siku hiyo.
Gilly Bonny Online TV.